1:3 ukilinganisha na Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka 25, ukilinganisha pia na Mathayo 21:41, ukalinganisha na Ufunuo 22:4, ni dhahiri kwamba Baba wa mbinguni alipanga kuja majira hii. Sema imekuwa kubwa. Kwa hiyo hii ni taa ya kwanza kabisa ambayo lazima tuiseme wazi, tuiweke wazi, wote wajue, waliookoka na ambao hawajaokoka wajue kwamba atakayekuja nani? Baba. Maana alikuwa hajaja, aliyekuja ni Roho, na wa pili aliyewahi kuja ni Neno, na Neno linatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:9 kwamba walikuwa wapi? Duniani. Walikuwa duniani. Kwa hiyo basi Baba yeye alikuwa hajawahi kuja, sasa amekuja. Sasa amekuja. Kwa kweli taa hiyo lazima tuiweke juu, wote waijue. Hiyo ni taa ya kwanza. Taa ya pili ambayo tunatakiwa tuiweke juu waione ni wokovu wa Baba badala ya wokovu wa Mwana. Andika kabisa, wokovu wa Baba badala ya wokovu wa Mwana. Katika kitabu cha Zaburi ya 98 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi ya 98 mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno linasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake. Kwa hiyo kumbe Baba alikuwa na wokovu wake kupitia mkono wake wa kuume, ambao pia tunausoma katika Isaya 59 mstari wa kwanza. Ukienda kusoma vitabu vya Injili ya Yesu utaona jinsi ambavyo Bwana Yesu walimdhihaki akiwa msalabani, kwamba wewe ulisema una uwezo wa kujiokoa au ulikuwa unaokoa wengine, mbona wewe umeshindwa kujiokoa? Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Baba yeye hatadhihakiwa. Shika neno, wokovu wa mwana ni njia ya msalaba, sawa, njia ya mateso, njia ya kufa kwa ajili ya wengine. Lakini wokovu wa Baba hakuna njia ya msalaba, hakuna kufa kwa ajili ya wengine, hakuna kuteswa kwa ajili ya wengine, hakuna kujitwika msalaba. Wewe unaitwa wokovu wa nani? Wa Baba. Dini na madhehebu hawajawahi kufundisha jambo hili. Hiyo ni taa, lazima tuiweke juu ya kiango. Sema imekuwa kubwa kabisa. Hapo ulipo wewe utakufa badala ya mwingine, utaishi maisha ya mwingine, utaishi maisha ya babu wala ya bibi wala ya shangazi wala ya mjomba. Waambie wote wajue. Jambo la tatu, taa ambayo tunatakiwa kuiweka. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 1:9 mpaka 10, na ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 4:13, neno la Mungu linasema kuna unyakuo wa kanisa, sawa? Na dini zote na madhehebu yote wanasubiri nini? Unyakuo wa kanisa, ndivyo wanavyofundisha. Lakini lango la unyakuo lilishafungwa. Sema imekuwa kubwa hiyo. Lango la unyakuo lilikwisha fungwa. Kwa hiyo hawajui kwamba wanayemwita Yesu alikwisha kuja na akanyakuliwa pia, hawajui.
Ni juu yako wewe kuweka hiyo taa juu ya kiango ili wajue kwamba unyakuo wanaosubiri haupo, ulishatokea. Sema imekuwa kubwa. Ulitokea tokeaje? Wewe unajua. Utawaambia. Kwa sababu kilichokuwa kinawatisha kuhusu kanisa la Siloamu, wanasema hamwezi mkasema tuna miaka 1000 kutawala na Kristo wakati Yesu hajarudi. Kumbe alisharudi. Wao hawajui kwamba Yesu ni neno aliyevaa nini? Mwili. Na wao hawajui kwamba aliyekwenda kuzimu kumnyang'anya shetani funguo za mauti ni nani? Kristo. Mafuta ya nani? Ya Mungu. Utawaambia. Haya. Taa nyingine ambayo lazima uiweke juu ni neno asiyevaa mwili. Neno asiyevaa mwili. Katika Ufunuo 19, Ufunuo 19 ule mstari wa 11 anasema, kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyepanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Sawa? Huyu amekuja, hafi tena. Huyu hafi kwa sababu anaitwa Neno asiyevaa mwili. Waambie wajue. Hii ni taa ambayo lazima tuiweke juu ya kiango. Walikuwa hawajui. Shika neno. Jamani, mnanielewa lakini? Haya, yako mengi. Jambo lingine ambalo ni lazima tuliweke juu ya kiango walijue, Tanzania ni taifa takatifu badala ya nani? Ya Israeli. Na ni urithi wa Mungu badala ya Israeli. Vithibitisho, vithibitisho katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 9:28, Yohana 9:28. Walimwambia Yesu hivi, basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule, yani Yesu, hatujui atokako. Wayahudi walisema hawajui. Naye sikia alivyowashushia hukumu. Mathayo 21, Mathayo 21:43. Kwa sababu hiyo ya kunikataa mimi, nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hiyo Israeli walishahukumiwa na hakuna mahali walipowahi kutubu, hakuna mpaka leo. Mpaka leo ukienda bado hawamkubali Yesu, wanamkataa kwamba hakuwa ametumwa na Mungu, na Mungu alishawahukumu. Baba amekuja kuthibitisha hukumu ya Yesu, kwa sababu alikuwa ni Mungu ndani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo basi, jambo lingine ambalo unatakiwa ujue, Tanzania ni taifa takatifu. Imeandikwa katika Mwanzo 2:13. Tanzania hiyo, sawa? Mwanzo ngapi?
2:13. Ngoja nikusomee. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Ni mto gani huo? Kiufunuo. Ndio. Useme imekuwa kubwa. Weka juu ya kiango hayo. Sasa nina mengi ya kusema, lakini pia sauti ya sita na sauti ya saba imetokea wapi? Na ndio Mungu anayetawala sasa hivi. Shika neno. Kwa hiyo hayo yanasababisha tuyaweke juu ya nini? Juu ya kiango. Wote waingiao waone hiyo taa. Sema imekuwa kubwa hiyo. Sasa basi, kuna faida gani ya kuyaweka juu hayo? Kuna thamani gani? Ndio naanza. Nilikuwa nakuonyesha taa yenyewe. Sasa thamani ni ipi? Faida ni ipi? Moja, katika Mwanzo 11:6. Mwanzo 11:6. Mwanzo 11:6. Bwana akasema, tazama watu hao ni taifa moja na lugha moja, nia moja. Kwa hiyo basi, sasa hivi tulikuwa tunasema taifa moja kiunabii. Sasa baada ya kuweka juu taa, taifa moja utaliona, taifa moja utaliona, na kila mmoja atasema nataka taa ile, nataka niende kwenye taa ile. Mataifa yote, mabara yote watasema nataka niende kwenye ile taa pale ile. Umeelewa? Wote wa Amerika, wazungu, wa Asia, wa Australia, wa New Zealand, wa Afrika, wote wanasema tunataka tuende wapi? Kwenye ile taa. Nadhani mmesikia muda mfupi uliopita G7 wakisema tumeona taa fulani inatokea Afrika, tumekuja kufanyia mkutano mita 200 karibu na Afrika, tuione hiyo taa. Hujasikia? Umefurahi? Pokea hiyo sasa. Jambo la pili, jambo la pili katika Isaya 61, Isaya 61, Isaya 61 mstari wa 5. Isaya 61 mstari wa 5. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Sasa Edom watakuja kukutumikia wewe, kwa sababu wameona nini? Taa juu ya kiango. Sasa Edom watakuja kukutumikia wewe. Jambo la ngapi hilo? La pili. Tatu. Tatu. Kila taifa watatafuta baba yuko wapi. La ngapi hilo? La tatu. Kila taifa watatafuta baba yuko wapi. Maana hata Yesu alihubiri sana, mmoja akamwambia, hebu tuonyeshe huyo baba sasa. Jambo la nne, jambo la nne, haya yote tunayafunua hapa ambayo walikuwa wanayakataa, yote sasa yanakubalika. Sawa? Yote yaliyofunuliwa hapa sasa yote Unayajua watoto wadogo kushiriki damu sasa itakubalika. Kuabudu siku ya ngapi ile au wanaita lini, itakubalika sasa. Majira ya Mungu na kanisa sasa itakubalika.